Karibu ndugu mtazamaji wa Zanzibar24 channel YouTube inakuletea kipindi cha mazungumzo ya afya, ambapo leo tuna mwendelezo wa kipindi chetu cha mazungumzo ya afya. Kwa kawaida tunakuwa tunaye dokta wetu Dr. Michael kutoka Aljuma Clinic iliyopo Kikwajuni mjini Zanzibar. Dr. Michael, kipindi kilichopita tulizungumzia swala zima la uzazi pamoja na matatizo, pia tukazungumzia visababishi tofauti ambavyo vinamtokea mtu ambaye aliyekuwa na ugumba ama utasa. Kwa upande wa leo Zanzibar24 channel YouTube tutakuwa tuna mwendelezo wa kipindi hiki kwa kuangalia dalili mbalimbali zinazomuonyesha mwanamke ambaye aliyekuwa ana utasa. Dokta, karibu.
Asante sana. Kuna dalili ambazo huwa zinakuwa wazi kwa watu wa nje, lakini pia kwa muhusika mwenyewe ndani. Sasa hizi dalili mimi nimezitenga katika magrupu makuu haya mawili. Kuna dalili za muda. Mwanandoa ama mwanamke anapokuwa ameshaingia katika ndoa, huwa tunategemea muda fulani tuanze kuona matunda. Hata ukipanda mahindi tunategemea baada ya muda fulani uanze kuvuna.
Ndio.
Yeah. Sasa unapoona tu yale mahindi yanakwenda hayana mbegu, hayatoi, unajua kabisa hapa kuna tatizo. Kwa hiyo tunaweka dalili katika makundi makuu haya mawili. Tunaanza na muda. Ikiwa mwanamke ameingia katika ndoa akakaa miezi 6 bila kupata ujauzito, huwa hatujiulizi sana maswali. Yaani hatujiulizi sana kwa sababu bado ni muda mdogo.
Mdogo.
Lakini ikienda miezi 12, hapo huwa tunaanza kuwa na question mark kwamba kwa nini miezi 12 wakati hawa watu hawajatumia safe plan yoyote, hawana kinga yoyote, miezi 12 yote imepita, kwa nini? Lakini bado hatuna taharuki kubwa sana sana.
Ndio.
Inapofika miezi 18, mwaka mmoja na miezi 6, mwaka mmoja na nusu, hapo huwa tunaanza kuwa na maswali kwamba kwa nini hawa watu wako pamoja lakini bado.
Ndio. Ndio.
Na inapofika miezi 24, miaka miwili, hapo ni kutake action moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana miezi 6 ikapita tusiwe na tatizo, mwaka mzima bado tukawa hatuulizi, japo sio siku hizi, hii ilikuwa zamani, sio siku hizi. Siku hizi ikikaa miezi 6 bado watu wanaanza kusema vipi pale. Kwa hiyo kuna dalili zinazokuwa wazi kwa njia ya muda. Wakati huo mwanamke yuko vizuri kabisa, yani hana maumivu yoyote wala hakuna ile physical appearance yoyote ambayo inaonekana kwamba ana matatizo fulani. Kwa hiyo tunaanza kwenye muda. Na kwa nini tunaanza kwenye muda? Kwa sababu hapo pia kwenye suala la uzazi tumeona kwamba sababu zinaweza kutoka kwa upande wa mama ama upande wa baba. Na baba tusubiri, tunakuja kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo tukikaa kwenye suala la muda huwa tunakuwa makini zaidi. Nimeshamaliza hapa kwenye suala la dalili za muda. Nije kwenye dalili za moja kwa moja za wazi. Kuna dalili za moja kwa moja za wazi ambazo mwanamke kama mwanamke anaanza kujitambua kwamba kwa hiki ninachokiona ndicho kinachosababisha mimi nisipate nini mtoto.
Ujauzito.
Na pia kuna wakati mwingine pia anaanza asifahamu vizuri kulingana na elimu kuwa ndogo. Nianze na nizungumzie kidogo kwamba ni vipi ambavyo mwanamke anaanza kujitambua mwenyewe kama mwenyewe. Kwanza, kitendo cha kutokuwa na mpangilio mzuri wa ile period, tunaita hedhi, ni moja ya sababu kubwa sana ambayo ama ni moja ya dalili kubwa sana ya kuonyesha kwamba ni sosi ya kutokupata nini ujauzito.
Ujauzito.
Kwa hiyo mwanamke anapokuwa hana mpangilio, irregular menstruation, inakuwa ni tatizo. Japo kuna mipangilio aina hizi kuu tatu.
Dokta, mpangilio kwa mfano mwezi huu pengine amepata hedhi ya siku 3 au ama mwezi ujao kapata hedhi ya siku 7, au mwezi huu kwamba amepata, mwezi huu hajapata, au mpangilio gani hapa uliozungumzia wewe?
Yeah. Okay, asante sana.
Tunapozungumzia mpangilio, wanawake wana mipangilio ya aina kuu tatu, kwa maana ya kwamba tarehe aliyoingilia ya mwezi huu mpaka tarehe nyingine ya mwezi unaofuatia. Haijalishi period inatoka siku ngapi, ni siku 4 mpaka siku 7 mwisho. Ikizidi hapo pia ni tatizo, ikiwa chini hapo huwa ni tatizo. Kwa maana hiyo mwanamke anapokuta mipangilio hii mitatu, kwamba kikawaida kabisa mwanamke anakwenda siku 28, kwamba akiingia tarehe 1 mfano, inapofika tarehe 28 anaanza kuingia tena. Huo ndio mpangilio ulio mzuri. Lakini kuna mpangilio mfupi ambao tunaita wa siku 26 mpaka 24. Kwa maana hiyo, mfano kama ameingia tarehe 1, inapofika tarehe 26, 24 anaanza kaingia tena. Lakini kuna mpangilio mrefu. Sasa huyu tunayemzungumzia hapo kutokuwa na mpangilio, maana katika mipangilio hiyo yote mitatu hayupo kwenye mpangilio hata huu. Mara awai, mara achelewe, wakati mwingine pia anaweza kaingia hata mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tunasema huyo ana tatizo la irregular menstruation, kwamba mpangilio wake hauko vizuri.
Kuna wengine pia wanakosa kabisa kwa kuingia period.
Ndiyo.
Hili ni kweli?
Ya, na hii ni dalili ya pili ambayo katika zile nilizozimention ni hii ya pili. Tunaita amenorrhea. Tunapozungumzia kitaalamu amenorrhea ni kwamba mwanamke anakaa mwezi mzima ama miezi miwili bila kuingia, halafu au miezi zaidi ya miwili mpaka mitatu. Chanzo chake viko vya aina tofauti tofauti, nani, vimbe unaweza kuzuia, vichochezi, kuziba kwa mirija ya uzazi, mayai kutokupevuka, yote inaweza kusababisha hilo tatizo la amenorrhea ama kutokupata period. Lakini pia hili nalo limegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna primary amenorrhea, ni kwamba mwanamke anaweza kawa hawezi kuingia toka akiwa mwali. Lakini hii ya pili ni ile ambayo mwanamke alikuwa anaingia vizuri, lakini ghafla toka jishangaa tena hawezi kuingia. Kipimo ujauzito haoni ujauzito. Kwa hiyo hii huwa tunaita ni secondary amenorrhea. Kwa hiyo mojawapo ya dalili ya kuto kupata kizazi ni kwamba mwanamke utakapoona unapitiliza miezi miwili mitatu bila kupata period, jambo ambalo ni la kawaida kabisa katika mzunguko wa uzazi, basi tambua kwamba hilo ni tatizo kubwa. Nihame hapo kidogo. Kuna swali hapo?
Lipo swali.
Asante sana.
Tunataka kujua kwamba hili tatizo la ugumba linatokezea mwanzo wa kuzaliwa mwanamke, mwanzo wa kuzaliwa ama baada ya kujifungua. Maana yake kuna wengine kwamba anapojifungua mtoto wa kwanza baadaye ni tabu kupata mtoto mwingine. Tutaka tufahamu hii ugumba unatokana na chanzo chake hasa ni vipi?
Asante sana. Kwenye ugumba hapa unaweza ukajitokeza toka kuzaliwa, lakini pia inaweza ikajitokeza baadaye katika maisha yake. Tunapozungumzia toka kuzaliwa ni kwamba anaweza kawa na disorders kwenye ubongo, kwa sababu kuna vichochezi fulani ambavyo tunaita ni follicle stimulating hormone pamoja na luteinizing hormone, hivyo huwa vinazalishwa kutoka kwenye ubongo katika kipengele ama katika sehemu ya ubongo ambayo tunaita ni pituitary gland. Sasa hizi disorders zinaweza kujitokeza toka kuzaliwa, zile zinazohusishwa na vichochezi, lakini pia inawezekana ikajitokeza toka kuzaliwa kama endapo ovary hazikwenda kutengenezwa vizuri kipindi cha utotoni, kwa kukosa virutubisho, kwa kukosa vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo swala hili la uzazi swala hili la ugumba linaweza likajitokeza awali ama likajitokeza siku za usoni.
Sasa
Asante sana. Niendelee na zile dalili.
ndio.
Dalili nyingine ni tunaita kitaalamu ni dysmenorrhea. Dysmenorrhea means kwamba mwanamke anapoingia katika siku zake anapata maumivu makali sana, hali ambayo sio ya kawaida. Kikawaida mwanamke maumivu huwa inabidi apate, lakini si yale makali sana. Kwa hiyo inapojitokeza mwanamke unaona kwamba anapata maumivu makali sana kipindi cha kuingia, yanaweza kaanza siku 7 kabla ya siku yake, ama yakaanza tu siku ile ile ya kuingia na yakaenda moja kwa moja mpaka anamaliza. Kwa hiyo unapoona dalili za maumivu kama hayo, ni ishara ama ni moja ya dalili ya kupata tatizo hili la ugumba.
Ndio.
Lakini pia kuna hii nyingine ambayo tunaita ni oligomenorrhea, means kwamba mwanamke anapata kidogo sana, yaani ada yake anahisi rangi tu, ama anaweza kaona siku hii moja tu. Hiyo hali inapojitokeza ni moja ya dalili kubwa sana kuonyesha mwanamke huyu anaweza kawa mgumba kwa sababu kuna disorders ndani ya system yake ya kizazi. Lakini kuna hii ambayo tunaita menometrorrhagia, ni kwamba mwanamke huyu anapitiliza. Nimesema kwamba siku za ada ile kuonekana ni siku 4 mpaka 7, lakini mwanamke huyu anapoona dalili ya kwamba anatoka ada mpaka zaidi ya siku 7 na mfululizo, hilo nalo ni tatizo linaloonyesha kwamba kuna chanzo ambacho kinaweza kukapelekea ugumba. Na kuna dalili nyingine ndogo ndogo kama kupata maumivu wakati wa tendo, kukosa hisia kabisa wakati wa tendo, kukosa hisia kabisa wakati upo na mume wako, lakini pia kutoka ute ute ambao si wa kawaida katika system ya kizazi. Tunaita ni vaginal discharge, kwamba ute ute ule unakuwa si wa kawaida ambao unamaanisha kwamba kuna infections katika system ya kizazi ama pengine mirija imeziba. Kwa hiyo hiyo hali huwa inajitokeza. Mwasho, vitu kama hivyo ni moja ya dalili kubwa, lakini matiti pia kuuma. Siku zikifika zile yanawasha, yanauma, yanavimba, ni moja ya dalili kubwa ya kuonyesha kwamba unakukaribia ugumba. Kwa hiyo hizo ni dalili kwa uchache sana, lakini zipo za aina nyingi nyingi, kwa kadri Mungu atakapotujalia tutazidi kuona. Lakini pia kama una swali, tumetoa namba ya simu pale. Hizo unaweza kuzitumia kwa ajili ya mawasiliano yetu. Asante sana.
Asante ndugu mtazamaji wa Zanzibar24 channel YouTube. DrMichael ameelezea dalili za mwanamke mgumba. Lakini pia katika ugumba ama utasa kuna tiba yake, sio kwamba Mwenyezi Mungu kaumba maradhi pamoja na tiba yake. Dr. Michael kutoka Aljuma Clinic iliyoko pale Kikwajuni mjini Unguja, leo hii ametuandalia tiba tofauti ambazo atazielezea hapa. Mtazamaji utaweza kufuatilia ama kujua sehemu pengine yeye alipo, ama pia utaweza kutanua akili yako kwamba ulikuwa hujafahamu tiba za tatizo hili, utapata ufumbuzi zaidi wa tatizo hili. Dr. Michael, tuzungumzie matibabu.
Tiba. Kwenye upande wa matibabu, kama nilivyozungumza awali kwamba vyanzo viko vya aina tofauti tofauti, kwa hiyo hata matibabu pia huwa inatofautiana. Lakini sasa ili ufikie lengo la matibabu, ni muhimu zaidi vipimo vifanyike ili kujua chanzo ni kipi. Mfano tu kwamba kama endapo ni uvimbe, basi kuna operation inaweza kufanyika, lakini mbali na operation kuna dawa za kuweza kuondosha uvimbe bila kufanya operation. Lakini pia kama kesi ni vichochezi vya uzazi, basi kuna dawa za kwenda kuondosha chanzo kinachopelekea ili tatizo la kutokuwa na uwiano wa vichochezi. Lakini pia kama endapo ni mirija ya uzazi imeziba, kuna dawa za kwenda kuzibua mirija ya uzazi sambamba na kufanyia tunaita tube ligation. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba unapoona dalili hizi nilizozitaja kuanzia kwenye muda, kwenye zile vile vinavyoonekana vya wazi, fika kwa wataalamu waliobobea katika masuala ya uzazi. Utafanyiwa uchunguzi, tatizo litafahamika. Ikishafahamika basi tiba itafuatia. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Unapokuwa unatumia dawa pasipo kutambua tatizo ama chanzo, kuna uwezekano pengine ukawa ni uvimbe, ukawa unapewa dawa za kupandisha vichochezi, mafanikio yakawa hakuna. Inawezekana kesi ikawa ni mirija imeziba, ukawa unapewa dawa za kuondosha uvimbe, kwa hiyo mafanikio yanakuwa hayawezi kuwepo.
Dokta, samahani kidogo.
Naam.
Unaweza kutuambia kwamba tatizo la ugumba ama la utasa linaweza likaondoka?
Ndio. Tatizo la ugumba linaweza likaondoka kabisa kabisa endapo kile chanzo kitafahamika na kikapatiwa tiba sahihi. Lakini utasa huwa hauondoki. Kwa hiyo lazima hapo tutofautishe kidogo, kwa sababu tumesema tasa kwa lugha ya kitaalamu tunaita sterility, kwamba huyu mtu hatapata kizazi katika maisha yake yote.
Lakini mgumba ni mwanamke ambaye anaweza kupata kwa sababu vinavyosababisha vinaweza vikafanyiwa medical, vinaweza vikafanyiwa nini, matibabu. Kwa hiyo ninapozungumzia swala la vipimo, kwanza ni kwamba hata yule ambaye hajawahi kupata anapokwenda kuangalia ikafahamika kwamba wewe hutafanikiwa, anamshukuru. Yule ambaye anasema imeshafahamika kwamba unaweza tatizo hili litaondoka, utapata, basi naye anafanya matibabu na mambo yanakuwa mazuri. Matibabu. Kwa hiyo suala zima la matibabu litategemeana na kile chanzo ni kipi, na ndio maana nasisitiza zaidi kwamba mwanamke ama pengine baba na mama mnapokuwa mmekaa katika ndoa kwa muda huu nilioutaja, na kwa sasa hivi wala hustahili kusubiri eti mpaka mwaka, maana watu wataanza kunyoshea nini kidole.
Vidole sasa.
Weka tu miezi 6 kama hamjatumia tu safe plan ama uzazi wa mpango, kila siku mnakutana, kasoro tu zile siku za mzunguko, alafu miezi 6 yote ikapita.
Vipi?
Hapana, hapo lazima uwe na question mark. Anza kwenda kufanya vipimo nyote wawili, anza na mama, maliza na baba, kwa sababu kina baba pia nao tutakuja, kuna matatizo ambayo yanaweza kusababisha wakawa hawana uzazi, nao pia na sisi pia tuna matatizo ambayo tunaweza tukawa ni wagumba ama pengine pia ni tasa.
Ndio.
Ya, kuna kina baba ambao unakuta hana sperm hata hiyo katika maisha yake yote. Tutakuja tutazungumzia Mungu atakapotujalia. Kwa hiyo tiba yake napenda nisisitize zaidi, fika kwenye vituo ambavyo vimebobea katika swala zima la tiba ya swala zima la uzazi, lakini pia jitahidi sana kutafuta chanzo. Chanzo ndicho ambacho kitatupa ufunguo wa matibabu. Asante.
Na ndugu mtazamaji wa Zanzibar24 channel YouTube, tunakaribia ukingoni mwa kipindi chetu. Tutampa fursa dokta aweze kutujulisha namba zake.
Asante. Ikiwa una swali, kuna mahali pengine ambapo hujaelewa vizuri, ndugu mtazamaji, usisite kutafuta kupitia namba hii ambayo ni 0778 22 55 28. Hiyo namba piga wakati wowote, tuma message, utaweza kujibiwa. Kama una swala lolote la uzazi, matatizo yote ya uzazi ama matatizo yote ya kiafya, basi tumia namba hizo, tutaweza kukusaidia, kukupa ushauri ni bure kabisa, lakini pia kukuelekeza namna ya kuweza kupata huduma ya kwanza. Hatupo mbali sana, tupo hapa Kisiwandui. Kama endapo unatokea barabara ya Kisonge, basi unashuka tobo la pili, kishuka tobo la pili mkono huo wa kulia wa kushoto, tupige simu ama pengine uliza msikiti Makuti uko wapi, utaweza kuelekezwa vizuri. Na muda wetu wa kazi ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11:30 jioni tunakuwa tunafunga ofisi. Siku za mapumziko ni siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili, lakini hatupumziki moja kwa moja, tunafunga mapema, mwisho saa 6 tunakuwa tumeshafunga tayari. Asante.
Ndugu mtazamaji wa Zanzibar24 channel YouTube, ambayo channel hii inapatikana Zanzibar24 iliyopo Amani Bopa Zanzibar, ambayo inakuletea matukio mbalimbali, habari mbalimbali ziliyomo ulimwenguni. Unaweza ukatupata katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na pia unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari ya matukio. Ni mimi mtangazaji wako Tatu Juma, asante sana.